Shift gears to Croatia versus my very good team, the Three Lions, England tonight. Now, Zlatko Dalic, the head coach of Croatia, has been with this team since 2017. Luka Modric, 40 years old, amesema hatoki, haendi na ako lazima acheze. Gvardiol ako pia kwa hiyo squad. Mateo Kovacic ako ndani.
Ako.
Mtoto mdogo sana.
Very young people at 40 and back.
Mtoto wadogo sana.
Very young. That team, I think, ndo wazee wamejaa huko ndani. But of course, the experience that comes with this squad is serious. On the other side, England, the Three Lions. Now, the debate that is currently happening in I think in England, in the UK, yeah?
Yeah.
Wanauliza Thomas Tuchel, coach wa England, will he sing the national anthem ya England? Hey, leo mimi nataka kuwatch watu watakuwa. But of course some of the players to look for. Nini naanguka huku nyuma chamen. Pia ni watu kama hawa. Barnabe, huyu kijana amefight. Huyu kijana anajulikana kama Rashford amepambana.
Sana.
Kwa maoni yako unaonaje?
Sasa wanamtamani tena baada ya
Kumzungusha hapa na pale.
Kumpatia tabu watu wale wa red. Anyway, Rashford amefight, amefight, amefight honestly, and has really proved that yeah, I still got it. Because being in a Barcelona team, that kind of squad, and you are able to make it to 11, I mean, we ni hatari honestly.
Setup, yeah. We ni mnoma. Deadly.
Having it in mind that you're from England, kwa sababu si wachezaji wengi sana wa kutoka England hufaulu katika mataifa hasa ya Spain, the tikitaka countries, sio wengi. But Rashford amejaribu sana. So for me na feel England leo unajua, talking by the way on the whether ata sing the national anthem, ako shughuli, ako job. Alafu
Bro, aliuliza akasema ajui anafanya nini eh?
No, unajua what does it mean ku sing the national? It means you're proud of the job. Yeah, hata kama ndio sio yako, lakini uko pale kazi for the fact that wamekupea job. Maybe politically, hiyo hii ni football tumaliza nayo. But makochi wengi wanakuanga wa hizo countries. By the way, ukiangalia almost 90% ni wa hizo countries zenye zinacheza, the coaches. Sasa yeye alikuja kutafuta job. So what do you do? Lazima uone pia what the best, because wataimba huku umenyamaza, utasema nini? Maybe unaweza umauma maneno kidogo kidogo, ujifanye uko nao, ujifanye uko nao, but deep down
What? Mabi manini za national broadcasters zitakuwa zimezoom in kwa lips. We, the people are lip readers. We, and they'll dissect him the following day kama atakuwa amesema.
Wasizoom in. But talking about now maybe the squad, I think kuna wachezaji kidogo hawataanza kwa England. The likes of Saka, I don't think that they'll start because mambo kidogo kidogo hapa na pale. But kuna wale ni automatic, the likes of Harry Kane.
Harry Kane Na Modric hao unajua wataanzisha, hao ni engine lazima.
Lazima tu hao ni automatic. That's why we have them on the screen anyway. Na miaka yao imeenda, hizi ndizo World Cup zao za mwisho.
Za mwisho mwisho eh?
Lazima wapewe nafasi. So naona Madueke akianza leo instead of Saka.
Ule mtu wa kusaga.
Yule jamaa wa manini wa kwenda salon, hata nini ataanza because of course but ameamka kidogo, ameamka amka with Arsenal towards the end of the season alikuwa poa. People have doubted England, and as you've said, Tony, this is the time to at least reach somewhere. 4-2-3-1, hiyo ndio position ama formation ambayo Tuchel hutumia even when he was at Chelsea.
Formation.
That is what he used, 4-2-3-1. And so having Harry Kane pale mbele and of course kina Declan Rice pale itamsaidia, anaweza kupata kitu.
And of course, akina Rashford hapo kwa screen yako, some of the players. We are looking at the team profile of England. Ni team of course has been there, done it. But kuna tu kikombe moja imekataa kwenda home. Hii kikombe imekataa tu yani. Tuchel is a German tactician na ako England, so ndio maana tulikuwa tunauliza ataimba national anthem.
Tactician.
Hapo ndo kuna kizungumkuti. Kausar, just weigh into this just in a minute, hii game ya Croatia na England before tuende kwa hii ya Ghana. Juu niko na kitu nataka kusema juu ya Partey.
Yeah, I mean, Honestly, sina imani na England this time. I don't feel like they have Yeah, I don't think they have one of the best squads.
Feel kitu, eh?
I mean, ameacha so many good players. Just because a player didn't have a good season doesn't mean he is not playing good ama he's not a world class player. Wame lose Livramento to injury, so who are they bringing? Chalobah. Thank you very much. Unaacha Maguire nyuma. Maguire has been consistent for England. Hata kama amekuwa crap for Man U in the last, hizo ma years, ma 2021, 22. Maguire has redeemed himself, and he's one of the reasons why Man U next season wanacheza World, I mean UEFA Champions League. So to leave a player with the caliber of Maguire mwenye amebeba England in corners, set pieces, unaweza rely on penalties. We all know wakifika round of 16 kutakuwa na mapena possible. Of course, it's the World Cup. So player like Maguire steps up and take penalty yake, hajai miss penalty. So you're leaving players like that. Unaacha Trent mwenye anaweza kuendea mbele akupatia hizo macrosses zake. Like Tuchel, apart from kuimba and apart from gani,
But kuna kitu wanafanya. Kuna kitu wanafanya. Tuchel anajijengea kesho
Nataka tumalize hii show.
mi sioni.
yake. Anajijengea kesho, anajengea England kesho. Kina Livramento ni wadogo. Unaleta mtu kama Trent kidogo nini imekataa. Mtu kama Maguire. It's okay, sawa Maguire, but why are we rewarding our wazee ati juu ni last World Cup yao? We are forgetting about tomorrow. I think that's what Tuchel is doing.
Haya.
Trent is young.
Haya.
But
Yeah.
Kausar na Barnabe, mimi ningependa tuachie hapo tu, hii maneno tuko na show kesho ingine ya 1.5 hours.
mzee muhimu.
Mbona mko na wasiwasi? World Cup Extra haiendi mahali popote. Asante sana Kausar Siyat, together with Michael Barnabe, of course our football commentators and analysts over here kwa hii World Cup Extra. And of course on behalf of the entire team, and just before we get, niko na dakika moja Inonda. Thomas Partey.
Yeah.
Thomas Partey, Ghana is playing against Panama tomorrow. Now wamenyima Partey visa. So there will be no party after party for Oga from Ghana.
But they will win.
The reason being because Thomas Partey is currently facing charges of sexual assault, allegedly, a case that is currently ongoing. And ndio ni sababu Canada na kina US wakasema, sisi sheria zetu zinakuaga hapo.
But you're crucifying a player without even going to trial.
Uzbekistan na Colombia 5 a.m. wanapiga shughuli kesho mapema. Ghana wako na Panama 2 a.m. Sisi tutakuwa tunaonya game.
Leo.
This is World Cup Extra on behalf of Alan Zuki, Boniface Kimanzi, Inonda director, graphics pale kulikuwa na Naomi, digital imekuwa na nani Inonda? Digital team, asante. MCR team, thank you so much. And of course our floor managers inside here, thank you for watching World Cup Extra tomorrow 4 p.m. all the way to 6 p.m. Hapa hapa na hii team tutakuwa hapa. God bless, take care. My name is Tony Kwalanda.